Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa sallallahu wa baraka ala sayidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasra al-haqq bil haqq wal hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama ba'du, tulikuwa tumemaliza Suratul Humaza na leo tukiangazia kiasi ya uwezo Suratul Asr. Ni sura kwa taratibu ya Mushaf ni sura ya 103. Ni sura ina aya 3 na ni sura ndogo kwa idadi za aya, lakini yenye kubeba maana iliyokuwa kubwa na pana zaidi. Baadhi ya wanachuoni wanasema lao ingelikuwa Qur'ani nzima ni iliteremushwa ni Suratul Asr peke yake, ilikuwa inatosha kwa uzito wake, kwa ukubwa wake, kwa upana wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Suratul Asr anaanza kwa kuwapa wal asr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati al-asiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati ya swala ya al-asiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa zama zote kuanzia aliumba dunia hadi mwisho ya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa zama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hizi zote ni tafsiri zinajuzu kwa hii kuapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata zama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wal asr, kwa kuwa hakuna zama iliyokuwa bora kama zama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa kila kitu kilitukuzwa, kila kitu iliyokuwa na mafungamano na uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilitukuzwa, na ndio ikaitwa zama bora. Maswahaba utukufu wao ni kwa kuwa walipata utukufu yote kwa kuwa walikuwa zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio watu peke yao, hata vitu yote ilikuwa na uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilitukuzwa. Vipando yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilitukuzwa, nguo alikuwa akivaa zilitukuzwa, hata sehemu za mwili yake yote zilitukuzwa, viato alikuwa akivaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilitukuzwa, kwa kuwa zote zilikuwa na uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata baadhi ya wanachuoni wakatunga kitabu fi madhi ni'ali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitabu ilitungwa juu ya kusifu viatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo kila kitu yote ilikuwa na uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitukuzwa, na fadhalat, vitu yenye sisi miongoni mwetu, mwilini kwetu, vitu katika mwili zetu tunavikonsidere, tunavielewa kama ni vichafu, kwa Mtume Muhammad vilikuwa na utukufu. Kucha zake, sisi kwangu kucha zangu mimi na wewe ni chafu, lakini kucha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zina utukufu. Nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mate anaponawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maji yake anaponawa viungo vya mwili yake, maji yake wanagombania maswahaba, maji yanabaki ya baada ya kutawadha. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wal asr anaapa hivyo hivyo kwa zama. Wanachuoni, baadhi ya wanachuoni wanasema zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ilikuwa ni zama bora, zama ilitukuzwa na Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana lafi khusrin. Innal insana, hakika hapa inna ni adatu taukid. Allah anataka kusisitiza jambo. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina shaka hadi aweke hakika ndani yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na innal insana, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Lakini ndugu zangu Waislamu, Sio watu wote wako katika hasara. Al-insan masumi al-insana ila linisyan au linisyanihi, hajaitwa mwanadamu insan isipokuwa kutokana na kusahau kwake. Mwanadamu huwa anasahau sahau. Inna linsana la fi khusrin. Baadhi ya wanachuoni wanasema alinsana hapa ilikusudiwa si wanadamu wote, ilikusudiwa ni makafiri na mushirikina. Na baadhi ya wanachuoni wa tafsiri wanafasiri iwe mwaminifu iwe asiyekuwa mwaminifu, wote wako katika hasara, isipokuwa wenye Mwenyezi Mungu aliwatia exception, na ndio inakuja baada yake, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri, isipokuwa hawa watakuja na hii sifa, watakuwa nakamilisha hizi sifa nne. Wale peke yao ndio wanachuoni wanasema wako katika exception ya hasara. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale wenye kusifika wanajipamba na sifa ya imani. Lakini imani peke yake inatosha? La. Sharti nyingine ya pili inakuja, waamilu salihat, na wakatenda mema. Wafuatisha baada ya imani, wakafuatisha kufanya nini? Kutenda mema, kutenda mema katika ibada zao, mema katika ulimi yao, kuzungumza na watu, mema katika undugu wao, kutenda mema katika ujirani, kuishi vizuri na wajirani, kutenda mema katika mali zao, kutenda mema katika malezi bora kwa ya watoto zao, kutenda mema katika kuongoza wake wao katika njia ya sahihi, njia ya Uislamu. Lakini hizi mbili hapa, hizi sifa nne hizi mbili zina uhusiano baina kwa baina Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina uhusiano kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbili hizi sifa, na mbili zinazobaki za nyuma, Mwenyezi Mungu anataka kutufahamisha zina uhusiano baina yako wewe wa baina nas wa baina al-khalq, baina yako wewe na baina ya viumbe. Ukishaeneza hizo nne, jua kama wewe unaondoka katika ile hasara yenye Mwenyezi Mungu alihakikisha, kama alisisitiza kama tuko katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, hizi mbili ni uhusiano wako wewe baina kwa baina Allah tabaraka wa taala. Watawasau bilhaqi, sifa ya tatu, wanajipamba na sifa gani? Wanahusiana na kuhimizana katika mambo ya haki. Watawasau bisabri, na exception ya nne nakuja, sifa ya nne nakuja, na wakahusiana na wakahimizana katika kupea subra, katika subra, yani kupeana subra. Ukajipamba na hizo sifa nne, inakuwa unaondoka katika ile hasara yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasisitiza. Lakini uhusiano mbili yenye Mwenyezi Mungu anasema ni baina yako wewe na viumbe, baina yako wewe na watu wengine. Hizo uhusiano ndio likuja katika mahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akisema khairukum anfa'ukum linnas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema mubora wenu ni yule mwenye kunufaisha watu, mubora wenu ni yule mwenye kusaidia watu, mwenye kusaidia watu. Na Uislamu inahimiza sana, na utakuta katika hadithi zingine, hadithi sahihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mubora wenu ni yule mwenye akakuwa na connaissance yote, ni Qur'ani, connaissance ya aina yoyote, anafundisha hivyo hivyo ile connaissance wenzake. Sayyidina Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma anasema li an amshi ma akhi fi hajjatihi ahabbu ilayya an a'takifa fi hadha almasjidi shahra. Anasema mimi kwenda kumtekelezea ndugu yangu haja, kumkidhia haja yake ni bora kwangu mimi zaidi ya kufanya itikafu mwezi mzima. Msikiti gani? Msikiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, msikiti iliyokuwa bora yenye swala hapo inalingana na swala 1000 fi masiwa. Yani swala moja katika msikiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inalingana na swala 1000 kwenye misikiti mingine, isipokuwa Masjid al-Haram, isipokuwa msikiti peke yake ya Maka. Suratul Asr inatufunza Manufaa jinsi wewe unataka kunufaika wewe, jaribu hivyo hivyo kufikisha ile manufaa kwa ndugu zako vile vile Waislamu. Hata mmoja katika wanachuoni Khatibu al-Baghdadi katika kitabu yake ya Tarikh al-Baghdadi anazungumza, anasema akileta kisa ya sahaba moja Abu Darda. Maswahaba wengine wakamwelezea Abu Darda, unajisumbua badala ya kwenda kupumzika, unakuja kujisumbua kupanda mti yenye matunda yake inakuja ni baada ya miaka nyingi, na wewe utakuwa huenda hauko tena, hutanufaika nayo. Abu Darda akawajibu majibu mazuri sana, akawajibu akasema, yakfini anaktasiba ajruha, akasema inanitosheleza mimi kuchuma ile malipo thawabu zake, wa yakfi ghairi ayastafida min thamariha, anasema na wengine waje baada yangu waje kufaidika na ile matunda yake. Katika kisa kingine ya mfalme mmoja, ule mfalme alikuwa akizunguka katika mji wake, akampata mzee mkongwe. Ule mzee yua ni katika wazee wenye Mwenyezi Mungu kawapa busara. Waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeyote Mwenyezi Mungu atampatia busara, atampatia hikma, basi Mwenyezi Mungu anakuwa anakupatia zaidi hata ya mali, zaidi hata ya utajiri ya aina yoyote, mwenye kupewa hikma. Basi ule mzee, ule mfalme akamwona ule mzee jinsi anasumbuka, iko na lima, anapanda mamiti ya matunda. Mfalme akamwambia, wewe mzee, nini wewe ushachoka, rudi nyumbani pumzike, rudi pumzike. Kwa nini unapanda miti yenye inatoa matunda baada ya miaka nyingi na wewe utakuwa ulishafariki? Ule mzee alimjibu kwa majibu yenye nastahiki, atuktabu ayuktabu bima'u dhahab. Ule mzee akamjibu kwa majibu inastahiki ile majibu yake kuiandika kwa maji ya dhahabu. Akamjibu akasema, zaraa man kana zaraa liman kana qablana faakalna, akasema waliotutangulia sisi walilima wakapanda, sisi tunakuja baada yao tunakuta viko tayari, tunaanza kula tu. Wa nahnu nazra liyastafida liman ba'dana, akasema na sisi tunalima na tunapanda leo ili wenye watakuja baada yetu waje wafaidike. Ule mfalme akaamrisha akasema ahsant, akaamrisha akapewa dirham 1000. Baada ya kupewa dirham 1000 moja kwa moja akamwambia ule mzee akasema wallahi unanistajabisha wewe, ulisema matunda yake ni baada ya miaka, lakini leo mimi naipanda leo leo na matunda yake naanza kuyakula leo leo. Vipi? Akamwambia kwa kuwa mimi singipanda hii matunda, singipata hii dirhamu 1000, lakini kwa kuwa nimepanda nimepata hii matunda moja kwa moja. Mfalme akasema ahsant, akamurisha pewe wengine dirhamu ngapi? 1000. Wallahi la ajaban li amrika ya Malik, akasema mimi nastajabisha sana na jambo lako. Akasema vipi? Akasema wewe ulinieleza kama matunda yanachukua miaka kadhaa, na kila mwenye kupanda mimea anapanda mimea yake anasubiri matunda yake baada ya season, lakini mimi Mwenyezi Mungu anajalia mimi bado ningali napanda kwa wakati mmoja napata matunda yake mara pili. Ule mfalme akaangalia kwenye hikma mzee, akafurahishwa tena na maneno yake, akamweleza ahsant, unafanya vizuri tena, yaani akafurahishwa na maneno yake. Akaamrisha watu wake wampatie ngapi? Dirhamu nyingine 1000, na akaeleza msafara wake, mumupatie 1000 na tuondoke. Tukaendelea kukaa kwa huyu mzee, basi hazina yetu yote itamalizika na hatutapata yote ya kumlipa. Akaamrisha wapewe 1000 na akapita naondoka. Waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, na mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kuwa na hikma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa amepata kila kitu zaidi ya ufalme, kila kitu zaidi ya utajiri. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Asr ina mafundisho mengi. Haya ni machache ya madogo tunazungumzia kwa Suratul Asr. Maswahaba na masalafu saleh walikuwa katika majilisi yao au wakakutana wenyewe kwa wenyewe, wakikutana kabla hawajaachana hawajafarikiana, kila mtu kurudi kwake, walikuwa wakidumisha kusoma Suratul Asr mara moja au mara tatu kabla hawajaondoka. Ili nini? Kwa kuwa watekeleze hizi wasia za Mwenyezi Mungu zilizokuwa ndani ya Suratul Asr.